Na mimi hilo umeuliza swali zuri.
Wewe umefika mbali wapi? Mbali wapi umefika eh?
Mimi katika hatua za makundi klabu bingwa.
Achana makundi, mbali finali sio makundi eh.
Ngoja sasa na fainali nimecheza vizuri.
Ndo mbali huko eh, huko ndo mbali eh.
Shirikisho ngoja ndio mbali. Nimevaa medali ulizovaa wewe, si ndio?
Ndio.
Kama mshabiki mwenzangu.
Ndio. Mimi sijavaa medali, mimi sijavaa medali.
Nimeumia, ngoja sasa, nimeumia kutokana na kikosi changu.
Wewe umevaa medali? Eh.
Cha kwanza nilikuwa najenga timu yangu.
Ndio.
Timu ile niliyokuwa naijenga Simba, nimeijenga katika ngoja sasa, mwaka jana.
Ndio. Umeanzia mwaka gani kuijenga? Eh.
Ndio nilipoijenga mwaka jana. Na timu yangu nilipoijenga na kocha niliyokuwa naye ni kocha wa maarifa.
Eh. Ndio.
Si ndio? Mwaka wa kwanza najenga timu nafika hatua ya fainali, si ndio?
Ndio. Eh.
Wewe umeijenga miaka mingapi? Una Aziz Ki, una Pacome, una Max Nzengeli, unaishia hatua ya makundi hapa la shirikisho.
Sasa mbona juzi mlishindwa?
Na hata ili hapa ili na
Mbona juzi mlishindwa?
Bana tumeona mashabiki wa Yanga na wanachama wa klabu ya Yanga wakiongozwa na ALI Kamwe wameweza kufanya sherehe baada ya Simba kukosa kombe la shirikisho barani Afrika. Wewe kama shabiki sasa umeona hiyo imekaaje kwa upande wako?
ule ni ujinga, ule ni ujinga. Huwezi ukafanya vitu kama hivyo hapo wakati wewe mwenyewe unajua wewe mwenyewe utakuja katika nilipoishia na mimi, alafu wewe unakuja unafanya ule, yani ule tunaita ni ujinga, si ndio? Mtu kama yule pale huwezi ukafanya masuala kama yale pale, unafanya sherehe za nini sasa? Fanya sherehe kwa sababu wewe nimepata ubingwa na mimi ndo nifanye sherehe. Sasa wewe unafanya sherehe kama zile pale inakupa kitu gani sasa kama wewe? Ule ni ujinga. Inatakiwa kama wewe kwanza ukiangalia wewe ni mwananchi wa Tanzania, alafu wewe unafurahia kombe liende sehemu nyingine. Wewe kama wewe ni kiongozi wa timu yoyote ile, unajitoa ufahamu sasa. Unajitoa ufahamu. Inatakiwa wewe mwenyewe kama mwananchi uumie. Kwa nini sisi vilabu vyetu havichukui kombe hili hapa? Tatizo ni nini? Inatakiwa wewe mwenyewe ujiangalie kwanza.
Na sio kufanya sherehe.
Sherehe ya nini sasa? Ukifanya sherehe wewe ni ujinga, brother, wewe ni ujinga.
Inaumaga hiyo.
Lakini mmeumia.
Lazima iume. Kuumia lazima niumie kwa sababu mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki, si ndio?
Tulia tu.
Lazima mimi niumie, si ndio? Lakini kama yeye kiongozi hawezi akafanya kama vitu kama hivi hapo. Sisi wanasema tumeumia wana Simba, hata wenyewe wameumia wana Yanga kwa sababu kombe kwenda sehemu nyingine walikuwa wanalitarajia likae hapa hapa Tanzania. Hata wao washabiki wa Yanga unaowaona roho zinawauma vile vile.
Hapana. Mimi sijaumia bana, mimi sijaumia bana.
Kwa nini usiumie?
Unamwambia nini sasa ALI Kamwe? Neno moja kwa ALI Kamwe.
ALI Kamwe inatakiwa kwa yeye kwa kitendo kama hicho anachokifanya, eti kwa sababu eti yeye ni kiongozi wanafanya hivyo vitu sio sahihi kabisa. Yaani kwenye soka la Tanzania anasababisha hata sisi wenyewe siku akija kufungwa na sisi tunafurahia vile vile, lakini hicho kitu sio kizuri kabisa. Yaani sio kizuri kabisa.
Mimi kwangu naona sahihi, mimi kwangu naona sahihi kabisa.
Ilitakiwa yeye, kwa wewe sasa, kwa mawazo yako na akili yako, kwa mawazo yako na akili zako lazima useme hivyo
Mimi naona sahihi hata kwa na wewe kwa akili yako, wewe kwa
Hivi kwa mfano ungelipata
ni sahihi.
akili yako.
kombe ungefanyaje wewe?
Aha, hilo ni swali. Kwa mimi ningepata kombe ningefurahi kwa sababu wewe ni mwananchi kama mimi, lazima tufurahi wote.
Ungeenda kulifurahia wapi hilo kombe lako?
Ningepeleka Msimbazi Jangwani.
Ningepeleka Msimbazi na Jangwani.
Kwa nini sipeleke Jangwani nikakaa pale?
Ninge Jangwani
Jangwani unalipeleka kufanya nini?
Wewe unaona ALI Kamwe yuko sahihi kufanya sherehe na wanachama wa Yanga?
Yuko sahihi.
Yupo sahihi.
hayuko sahihi.
Nchi ingekuwa haina amani hii ninavyojua mimi.
Isingekuwa na amani kwa sababu ya nini?
Wameahidi kwamba wakilipata kombe wataenda Jangwani pale, siku mbili litazungushwa Jangwani, alafu litapelekwa Dodoma, wakakabidhiwa wabunge walilete Msimbazi. Hawa nchi ingekuwa na vurugu hii.
Isingekuwa na vurugu brother.
ALI Kamwe alichofanya ni sahihi, kwa sababu hata nyinyi wenyewe
Hayuko sahihi. Ule ni ujinga, ule ni ujinga brother, hayuko sahihi. Wewe utafanyaje sahihi za vile brother? Kwa nini?
Umesikia bwana? Jamaa anaongoza mpaka leo mjavaa
Kwa hiyo yuko sahihi.
yupo sahihi.
jezi.
Sisi tunachokitaka
Jezi tumezivaa, jezi tunavaa, jezi tunavaa.
Jezi
wavae medali waje nazo Jangwani, tutawapokea.
Jezi tunavaa. Sasa unataka kila siku nivae kila siku jezi?
kule mbona hujavaa jezi mpaka
Sio waseme kwamba ALI Kamwe
Sasa ndo mfanye sherehe.
hapo wanavaa jezi.
na
Ndo mfanye sherehe.
ni sikukuu. Tumefurahi kwa sababu hata wao tu hizi tulivyokosa tulivyonyimwa lile goli kule walifurahia.
Ni sikukuu ya nini sasa? Ni sikukuu ya nini? Kwani umesikia ile ni tarehe 25? Ile ni tarehe 25, hadi useme sikukuu. Ile ni tarehe 25 au ile tarehe 1?
Bwana wewe bwana
Sikukuu ukiwa na hela unafanya sikukuu.
Tarehe 25 ya nini?
Tarehe 25 ndo kuna sikukuu.
Kwa mtu mzima ukiwa na hela.
Si ndio? Kwa sababu mimi kweli nilikuwa na jana kweli nani mimi hela nilikuwa nayo.
wewe hukuwa na hela jana. Wewe sikukuu
Mimi hela nilikuwa nayo.
Ukiwa na hela.
ulikuwa na hela ya mavazi.
Na mimi
Mechi ya leo sasa unaitazamia wapi? Ni Singida, ni Simba dhidi ya Singida Big Star.
ushindi uko pale pale kwa mnyama blaza. Yaani hilo lenyewe yani pale pale. Yaani tumeshamaliza.
Labda abebwe, labda abebwe.
Mimi sibebu wala sifanyeje. Mpanzu ni naye.
Nani?
Mpanzu yupo. Kuna huyu hapa mwenyewe yupo, Kibu Dennis.
Mwenyewe nani huyu? Mwenyewe nani?
Wewe mwenyewe unamjua, sio hadi nimtaje.
Nani mwenyewe amtaje? Mwenyewe nani?
Kibu yupo, Kibu yupo,
Mwenyewe nani?
Angalia kamera
Budo yupo, si ndio? Budo yupo, Mpanzu yupo, si ndio? Shawa yupo, Haya, nani? Mkwala yupo. Kwa hiyo ushindi utakuwepo. Kwa viongozi wa Simba tu wajipange, wasiwe na pressure, ile mechi imeshaisha, wakae vizuri na viongozi wetu wa timu na sisi tuijenge timu yetu kama kawaida, si ndio?
Wengi wanasema Singida ni tawi la Yanga.
Hilo lipo, hilo ni hakika, hiyo ni yani hiyo ni sheria kabisa. Lile ni wewe angalia tu wachezaji, kila mchezaji wanaomtaka Yanga lazima kwanza mpitishe Singida ndo wanaenda kumchukua. Hata Fei mwenyewe alivyotoka kule Zanzibar walimpitisha kule ndo akamleta huko.
Kagoma naye.
Na wache wachukue tu, hivyo ni vitu vidogo
Nasikia na Fei wamechukua.
Kagoma naye kapitia wapi Kagoma?
blaza. Mimi nataka nishushe vyuma mwaka huu na kilabu bingwa. Mimi nakwambia hivi, kilabu bingwa naenda kucheza tena kwa mara nyingine, na ikiwezekana fainali nacheza kilabu bingwa mwakani. Mwenyezi Mungu akifanya uwepesi.
Na wachezaji wepi?
Wale wale nilionao, wale wale wenye vipala.
Wale wazee wale vipara.
Kwani mwaka huu simecheza fainali na wale wale wazee wangu?
Umeenda kwa kubebwa bebwa.
Na nani nimebebwa na nani? Nimebebwa na nani? Mimi sijabebwa na mtu yoyote yule. Uwezo wa timu yangu ndio umesababisha mimi nikacheza fainali.
Neno moja kwa semaji la Kafu, Ahmed Ali.
Namuombea tu Ahmed Ally wazidi kujipanga tu. Ahmed Ally yule ni mshabiki kama sisi na ni kiongozi wa timu yetu. Wakae vizuri na timu yetu, waijenge timu yetu, wayasahau tu yale yaliyopita. Hayo ni mambo ya kawaida blaza kwenye football, si ndio? Na sisi tunaiombea timu yetu wazidi kuijenga ile wenzetu wazidi kuumia.
Wazidi kuumia.
Watazidi kuumia na kombe ile hapa. Mimi na hamnao tena. So sema mimi niliwakimbia, mimi na hamnao, tukutane kwenye finali hii hapa. Singida mimi leo namnyuka goli zangu tatu fresh nini kilo safi. Alafu mimi nimsubirie yeye. Kama nabisha kesho blaza njoo hapa kwenye kijiwe chetu. Hiki ndio kijiwe.
Kesho mapema niko hapa.
Wewe njoo blaza, hiki ndio kijiwe chetu sisi wananchi. Sisi wananchi hapa Jangwani. Sawa, mimi ni mwananchi. Siwezi nikasema mimi sio mwananchi. Mimi ni mwananchi. Sasa unataka nisemeje? Mimi ni mwananchi kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Tanzania.
Ni mwananchi lakini Simba.
Mimi ni mwananchi na alafu mimi ni mshabiki wa Simba, si ndio? Mimi ni mwananchi kwa sababu ya nini? Siwezi nikasema mimi sio mwananchi. Kwani mimi sio Mtanzania? Mimi sio Mtanzania. Kwa sasa kama mimi ni Mtanzania lazima mimi nijiite mwananchi kwa sababu mimi sio mtu wa ng'ambo. Mimi sio Mrundi. Si ndio? Mimi sio Blaza, shukrani na wewe, nashukuru sana kwa kuja kijiweni kwetu hapa.
Mimi nikushukuru sana.
Tumepata na sisi ndio furaha kuja kwetu kwa sababu kijiwe chetu hiki hapa kilikuwa hakina mambo kama haya, lakini kwa sasa hivi tumewaona nyie na sisi tunafurahi, si ndio? Tunafurahi kuja hapa kijiweni kwetu na tunawaombea tu na nyie waandishi wa habari mzidi kuja hapa ili tuwe mnapata changamoto huko kutoka kijiweni kwetu blaza.
Mimi nakushukuru sana.
Na mimi pia nakushukuru blaza, karibu sana kijiweni. Poa.
Mzee, tupige story.